Lakini nataka niende moja kwa moja kwa mwandishi wetu Zakius Masame ambaye naambiwa sasa yuko standby. Zakius, kuna mambo mawili ambayo bila shaka ningependa kusikia kutoka kwako katika mazungumzo yetu haya ambayo tunaendelea nayo hapa, mizozo baina ya kaunti mbalimbali hasa kwenye mipaka. Tunajua kaunti ya Kakamega kwa mfano imekuwa na matatizo zaidi na kaunti jirani ya Nandi. Vile vile kumekuwa na mizozo katika kaunti ya Narok na Kisii. Mambo kama hayo bila shaka yamekuwa yakizua mtitigo na mvutano kwa muda mrefu. Lakini pili, hapo uliposimama naona uko katika ofisi za ANC katika kaunti ya Kakamega, afisi ambazo zimeteketezwa moto na watu ambao hawajajulikana. Labda tuanze kwanza na hilo suala la kuteketezwa moto afisi za ANC, na kwa haraka haraka pia utugusie tu masuala hayo ya mizozo ya mpakani.
Shukran. Migogoro, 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 migogoro ipo kila mahali. Ulivyozungumzia masuala ya mipakani katika eneo la Khuvasali, eneo bunge la Malava, hapa Kakamega kumekuweko na mtafaruku, mvutano kuhusiana na mpaka kati ya kaunti ya Kakamega na kaunti jirani ya Nandi. Hapo wiki tatu zilizopita watu wawili waliweza kupoteza maisha kutokana na mgogoro huo. Vyombo vya usalama vinasema vinashughulikia hiyo. Kumekuwepo na mazungumzo baina ya sehemu mbili, viongozi wa kidini, viongozi wa kisiasa kutoka pande zote mbili, Salim, na wameweza kushughulikia swala hilo. Lakini hapa sasa tulipo ni katika afisi za chama cha ANC hapa Kakamega. Mgogoro vile vile ulio chamani umepelekea watu wasiojulikana kuja hapa usiku wa kuamkia leo na kujaribu kuteketeza ofisi. Kwa bahati nzuri ni stakabadhi chache tu ambazo zimeweza kuteketea kutokana na swala hili. Lakini kile ambacho kimeweza kutokea, unaelewa kwamba chama hiki mwanzoni mwa juma lililopita, seneta wa Kakamega Cleophas Malala aliweza kutimuliwa na uongozi wa chama, na kumekuwa na hisia kwamba huenda labda kwa njia moja ama nyingine ameweza kuhusika, lakini ameweza kupinga hilo. Seneta Malala amesema hajahusika kwa vyovyote vile na uvamizi na vile vile kuchomeka kwa afisi hizi. Lakini kuweza kuelewa kwa zaidi, kwa dakika moja mbili hivi, uniruhusu nizungumze na mbunge wa eneo hili Bishop Titus Khamala ambaye vile vile amechaguliwa kwa chama cha ANC kama chama. Je, wamechukulia vipi swala hili? Bishop Titus Khamala.
Hatujafurahia jambo hili Mwasame, ni jambo ambalo limehuzunishwa kwa sababu chama cha ANC na sisi tukiwa wafuasi wake, sisi ni watu ambao tunapenda kulinda sheria. Tunajua nchi iko na sheria, na kitendo ambacho kimefanyika ni kitendo kibaya, kwa sababu hiki ni kitendo ambacho kinavunja sheria na maadili ya chama na maadili ya kidemokrasia. Kwa hivyo sisi hatujajua ni kina nani walifanya kitendo hiki, na tumekuwa na OCPD amekuwa hapa, DCI wamekuwa hapa, hata wale kutoka kwa NIS wamekuwa hapa, na mimi sitaki kuzungumzia mambo ambayo sasa iko katika mikononi ya wale ambao wanahusika na mambo ya ulinzi na mambo ya upelelezi. Kile ninaomba ni kwamba wapeleleze kwa haraka iwezekanavyo, tujue ni nani walifanya kitendo hiki, wakamatwe, wapelekwe katika mahakama. Ombi langu ni kwamba tuko katika uwanja wa siasa na mchezo. Ningelipenda kiwanja kiwe safi, kiwanja kisiwe na mawe, na kila mtu apewe nafasi yake, kwa sababu wale ambao ni stakeholder wakubwa ni wapiga kura. Uchome ofisi, kama watu bado wamependa Musalia, watakaa tu na Musalia. Kwa hivyo kitendo kama hiki, kama wananchi hatuwezi kutikisika, tuko imara na yule ambaye ni kiongozi wetu Musalia Mudavadi ako imara, na yeye ndiye atakayepeperusha bendera 2022 na mambo ya Western Province, ile formerly Western Province, yule ambaye ndio anayezungumza mambo yetu, kwa sababu Sunday Nation ya jana ilikuwa na picha ya wanaume na alikuwa ni mwanaume mmoja peke yake, Musalia ndiye alikuwa kwa hiyo page. Kwa hivyo hakuna mtu mwingine tunafuata, hata watuchomee kwa manyumba, tuko imara na Musalia.
Asante sana. Hayo ni maoni wanasiasa wanapiga siasa pasipohitajika siasa. Huyo ni Bishop Titus Khamala, mbunge wa Lurambi ambaye vile vile amechaguliwa kwa chama cha ANC. Kwa hiyo Salim, haya maswala tutaweza kuyazungumzia baadaye, lakini hilo swala ambalo mnazungumzia la migogoro ya mipaka lipo kila mahali katika kaunti jirani vile vile upande wa Vihiga kumekuwepo vile vile mgogoro kati ya Vihiga na Kisumu na masuala kama hayo. Kwa hivyo kutoka hapa katika kaunti ya Kakamega na kurejesha sasa kwako uchukue usukani. Salim.